The playlist.
Kukuacha na moyo ndo showeka, naanzaje kukuacha na moyo ndo showeka, naanzaje kukuacha na moyo ndo showeka, naanzaje, naanzaje, yeah. Yo, kama sitaweza kukuacha, napenda unavyonipenda vile navyokupenda we acha. Hata nkiwa kwenye hasa zangu mtaani, ni wewe tu pekee nayekuwaza kichwani. Daima unaweka msosi mzuri mezani, manukato kuvutia chumbani. Hani, nimekuzoea jamani, nikuache wewe sasa niwe na nani? Yo, my number one na hauna mpinzani, ni wewe unayefuata tu after my money. Nikupe jina langu la mwisho tuwe na family, unzalie mapacha nami nikuite mama wawili. Yeah.
Naanzaje kukuacha na moyo ndo shaweka, naanzaje kukuacha na moyo ndo shaweka, naanzaje kukuacha na moyo ndo shaweka, naanzaje kukuacha na moyo ndo shaweka. Yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah. It's Bongo Record, baby. It's 200 love. You know how we do. Majani man.
My Johnny man.
Yes. Let them diss, man. Let them diss. But we the best.
We the best.
We rock.
We rock.
Chatailele.
Chapa ilele. Times FM, you already know, huh?
The playlist.
Dar es Salaam 101.5.
We the best. You already know, huh? We got Q Chillah in the house, Q Chief.
Dar es Salaam 101.5.
Tambwe.
Yeah, that's right. Back to back ngoma mbili kutoka kwa msanii mmoja Q Chillah, Abubakar Shaban Katwila. What's up, my brother?
I'm good, I'm good. I'm so happy to be here.
Yeah.
I see you. I hear you. I hear a lot about you. This is the first time.
Yeah.
And it's an honor being here. As you said, it's history and we're making history and a part of the history. So thank you so much.
Yeah. We had to do that.
Yes.
Definitely, ilibidi tufanye hivyo sawa. Nimecheza back to back ngoma mbili kutoka kwako, My Boo na Anzaje, RIP Albert Mangwair.
Amen.
Umesikia hizo ngoma? Vitu gani ambavyo vimekuja kichwani kwako faster faster?
Na miss rafiki kipenzi Ngwair, rest in peace, na miss changamoto ambazo tulikuwa tukizikabili pamoja.
Yeah.
Mimi ilikuwa lazima ukimsikia mwenzako anatoa ngoma kali, kesho unamwambia kwenye simu, umesikia vizuri au uko sawa? I miss the flows, I miss the good moments, wa sio bwana. Lakini pia niliposikia My Boo pia, nimemiss touch fulani hivi ambayo leo hii haipo sana.
Bounce zile.
Yeah, na ni lazima tukubaliane na teknolojia na mabadiliko ambayo yapo. Yeah, lakini pia nakumbuka shangwe na upendo. Yes.
Oh yeah, by then siku hizi hizo vitu zipo, eh?
Yes. Hizo vitu ni ngumu.
Shangwe, upendo and stuff like that.
You got to be willing.
Yeah, you got to be real, eh?
Yes.
Yes, Mei 29 mwaka jana kwenye akaunti yako ya Instagram ulipost picha Albert Mangwair ukaandika rappers come, rappers go, some claim king, I see none to battle with you, like you're telling Ngwair. You still live king of kings, RIP Ninja, miss you big time. Yeah, na uliandika kwa hisia sana. Wewe na Ngwair amefanya records kibao, tumesikia pia hapa Bed Fight, ulipita na Ngwair na zingine kibao na Anzaje and stuff like that. Na mara nyingi tumekuwa unampost Ngwair kwa sababu pia hata Januari 4 mwaka jana pia uliwahi pia kupost ukasema nimeona marapa wengi na wasikiliza pia, but ukasema you still sound alive, we miss you, enough love, enough respect, plus vyeo vingi, ukaandika inshallah ninja wangu. Tell me about you and Ngwair.
Me and Ngwair, we come from a common place. We share same history, and the only difference is that he's gone and I'm still there. But doesn't mean I don't have to disrespect his work or I have to forget the good memories that we used to share.
Albert alikuwa ni mtu mzuri nyuma ya pazia, alikuwa ni mshauri, alikuwa ni mwandishi mzuri wa freestyle wa hapo kwa hapo, kitu ambacho kilichonijenga mimi kuamini kwamba siku moja naweza nikakutana na msanii mzuri na itanilazimu niandike hapo kwa hapo. Sitoweza kusema, hakukuwa na technology ya kusema nitumie beat, nitumie nini, nitatulia niandike. Unakutana na mtu, yes, mtu amekuja na tiketi yake moja ya ndege kuja kurudi, anakaa siku mbili na bajeti hiyo na management yake, mnakutana.
Inabidi ufanye hapo hapo.
Kwa hiyo it gave me the charisma, the courage to move on na kuamini kwamba alikuwa ni rapper mmoja ambaye ana uwezo wa kutwist na kubadilisha style na kubadilika katika kila ngoma yake, huwezi kumchoka.
Yeah. Yeah.
Lakini inafika kipindi sasa unakuta sometimes some other rappers they sound the same. I mean, na mimi unajua, japokuwa ni mwimbaji lakini na elements za hip hop, kwa sababu nimekaa sana na mataikuni wa hip hop kama kina Faridi, watu kama kina Chindo, watu kama kina J Mo, nimepita kwenye misingi yao kina Solo Thang.
Yeah. Yeah. Kina solo, yes.
So sometimes nashawishika kuona kwamba Ngwea is still living somehow.
Somehow, some way.
Yes, sir.
Okay. Na leo pia nimeona, by the way, leo ni Throwback Thursday, leo TBT. Kwenye akaunti yako ya Instagram umeweka video clip ambayo ya Mama Mia. Yeah. And then I was like, okay, baadaye mwanangu si anakuja. Na hii imekuwa ni kama utaratibu wako hivi, unapenda kuweka zile video clips za long time. Yeah. Sasa tuanze kwanza na hii ya Mama Mia ambayo umeipost leo kwenye TBT. Ni memory gani ilikuja mpaka ikakufanya uweke hiyo video clip na kushare kwenye akaunti yako ya Instagram?
Narudi pale pale Kongowea tena, kuna verse yake moja. Unajua mimi hata nikimshirikisha rapper sio rahisi kushika mistari yake haraka mpaka iniingie sana, kwa sababu na concentrate na kile ambacho mimi nimekifanya.
Haraka. Yeah.
Kuna mstari wake mmoja mimi niliubadilisha kwenye ngoma yangu na nikaimba kwa heshima, anakuambia kila nkiwaza moyoni ndo nazid kume najaribu jiliwaza na mabranch na b na sina kitu labda nyumba kifahari na benzi ile na utu na kwako na ya kweli mapenzi ya my mind is on you, you're always on my mind, a sweet girl like you is so hard to find, machozi ndo nifanye mimi sing this song, please mom.
Wow.
Sasa mimi nimeibadilisha ile nikaifanya into reggae version, nikawa naipiga kila nkiwaza moyoni ndo nazidi kumi najaribu jiliwaza na mabranch na bi ndo sina kitu labda nyumba kifahari na benzi ila na utu na kwako na ya kweli mapenzi ya mind is on you, you always on my mind, a sweet girl like you is so hard to find, machungu ndo nifanye mimi sing this song, please mama tell me where I did you wrong, let bygone by.
He.
Sasa yani nilikuwa na feel kwamba huyu anapitaje, naweza nika twist, na ndio ngoma ambayo hiyo ndio verse nilopiga kwa Pato Ranking.
Ndio maana ikaja ile.
That was the respect for Albert.
Oh yeah. Okay.
Yes.
Okay. Ilikuwa ni kama pia unapeleka zero respect zako and stuff like that.
Yes. Kabisa.
Tumesikia hapa naanzaje mwishoni pale kwenye outro ukasema it's 200 love. Kwa nini huo mwaka ule mwaka utitle ni like kama mwaka wa mapenzi hivi? Au ilikuwa ni kitu gani hiyo 200 love?
Mimi sometimes napenda kupiga outro ambazo ziko controversial na intro ambazo ziko controversial.
Yeah. Yeah.
Sometimes I say things I don't know what I've said, but I've just said.
Oh yeah.
Lakini kuna watu ambao wanapenda tu hivyo vituko na hii nimekuja kuangalia kuna wasanii wengi sana wameiadapt kutoka kwangu na wanafanya, na mimi nakuwa impressed kuiona kwamba inaishi na bado sijawahi kuacha kutumia.
Wanaichukua.
Kwa hiyo pengine ilikuwa haina maana yoyote, lakini ile 200 love, just upendo tu imekuja automatically.
Imekuja tu, yeah. Let them diss man, let them diss man. Ni line pia ambayo inasikika mwishoni pale kwenye outro.
Haters always wako, na usitegemee kila unachokifanya kinamuimpress kila mtu. Kuna vitu vingine sio lazima wa impress watu wengine wala viwashangaze watu wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sometimes when you do things for love, watu wanahisi kama una overdo them. Ndio nilikuwa nasema kwamba let them diss man, let them diss man, let them diss man.
Let them diss man. Majani, let them diss man. Oh yes. Boys and girls, ladies and gentlemen, tupo na Q Chief in the house. Anabonyeza ngoma tano anazikubali na mastori kibao mpaka 12 kamili jioni. All you gotta do stay right there, stick around. Tucheki kwenye SMS, kwenye Instagram, Facebook na Twitter at TimesFMTZ, at LilOmmy, at Q Chief. Rahisi tu hivyo, sawa eh? Tuko na Q Chief anabonyeza ngoma tano anazikubali na mastori kibao kwenye show la Kibabe The Playlist. One of the best vocalists in East Africa, in Africa, I can say that. You already know. Mastori kibao mpaka 12 kamili jioni, yeah?
So Chillah, kabla tujamalizana na issue ya Albert Mangwair, kabla jamaa hajafariki, kwa sababu nyie mlikuwa karibu sana, mimi naelewa hiyo. Kulikuwa labda kuna stories zozote zile au kulikuwa kuna plans zozote zile ambazo mlishawahi kupiga?
Our plan was to always stick there, kuendelea kupigana, kufika katika level za kimataifa, ku struggle katika mitihani yote ambayo tunapitia, changamoto zote za kidunia, lakini kwamba tuliamini kwamba tuna vipaji na tuliamini kwamba hatukukuja tu kwa bahati mbaya.
Yeah. Yeah.
There was a reason and we have to be thankful and grateful to God that he has given us these names and we are supposed to use them wisely.
Yeah.
Kwa hiyo plans zilikuwa nyingi, lakini sasa ndio hivyo, Mungu amemchukua na unakuta zinazoishi zinaendelea kuishi na zile ambazo zimekufa zimekufa na marehemu. Yes.
Yeah. Kwenye post yako ile ambayo nimekuambia ulipost kwenye Instagram ile Mei 29, na ulisema kuna like kama kuna watu ambao wana claim uking. Sawa. Hizi story pia tumezisikia sana. From your point of view, unafikiri kuna rapper yoyote yule amechukua nafasi ya Ngwair?
Nafasi ya mtu kwanza mnatakiwa kujua haichukuliwi. I mean, there is no second Tupac. Hakuna Notorious B.I.G.
The second.
Hakuna Bob Marley.
The second.
Lakini kuna watu ambao wamekuwa inspired kutokana na Ngwair na ufanisi wake na style zake, ni style ambazo zinaishi. Kwa hiyo nahisi kuna watu wanaongezea vitu na kuna watu wana vitu vyao vya ziada, lakini wanakubaliana na legacy ambayo Ngwair ameiacha. Sijawahi kusikia rapper anamdiss Albert hata siku moja.
Yeah.
Nadhani wanajua kabisa alikuwa anafanya nini. Ingawa kuna changes, siku hizi naona marappers nao wanaimba kitu ambacho Albert alikuwa anafanyaga. Siku hizi naona rappers wana switch, wanajaribu kuweka na singeli na kufanya ubunifu. Nadhani ni mabadiliko ya teknolojia na kasi ya speed ya muziki ambayo inavyokwenda.
Yeah.
So there is a lot to learn if you're a rapper from Albert.
Yeah.
The good things you can take, you just take. The bad thing you can leave about him, you just put it aside.
Unaachana nazo. Yeah.
Yes.
I like that. Umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana. On and off ulikuwa unakuja, then there was time unasimama, unakuja, unasimama. Since then na mpaka sasa hivi, jinsi ambavyo unaiona game, vitu gani ambavyo unaona like vimebadilika sana by then wakati nyewe mnafanya, imekuja hii generation mpya kama ulivyoniambia, mziki na wenyewe kama umeona umebadilika, kwa sababu ilivyochezwa hapa My Boo unaniambia kuna hiyo kind of vibe ya bounce haipo, siku hizi zimekuja hizo version nini, umenitajia singeli hapo. Vitu gani ambavyo wewe ukikaa ukianza kuangalia like ile vile ambavyo mlikuwa mkifanya and right now game kama imechange sana?
Siku hizi it's easy to make a superstar.
It's easy to make a superstar.
Yes, kwa sababu watu wana invest hela nyingi kwenye mziki, watu wanatafuta connection kila siku, watu wako karibu na media na net, social, watu wanafanya vitu ambavyo ni active charities, watu wanafanya video kubwa, wanafanya production kubwa, na kuna collabos ambazo unaona kabisa zina uhai, ambazo zinasukuma mataifa mawili na kufanya umoja wa mziki huu kufika sehemu nyingine.
Kubwa, yeah. Yeah.
Kikubwa ambacho wao wameweza kukifanya ni kusukuma huu mziki kwenda level ya kimataifa. Wameweza kuweka awareness kwamba kuna Tanzania, guys watch out.
Watch out. There's a big thing there.
Yes, tumekuwa courageous kwa sababu ya malegend ambao wapo, tunaheshimu, lakini na sisi tuna njia zetu ambazo tunataka tufanye huu mziki ufike. Kitu ambacho mimi naheshimu sana kuona artist ambao wanafikisha, wana hizo opportunities. Mimi pia najifunza kila siku jinsi gani ya kuweza kukabiliana na wakati. So I start through the past previous, ambapo pale nimeharibu mambo. Kwa hiyo najaribu kusoma pia mchezo kwa njia nyingine.
Yeah. Na since ambavyo umerudi hivi, unafikiri like kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unafanya sawa na kuna vitu gani ambavyo labda pengine vimeweza kukwamisha ambavyo ulikuwa unafanya nje ya mstari and this time kama umeweza kuvicorrect?
Yes. Kwanza ni discipline ya kazi. Kuna discipline ya kazi.
Yeah.
Licha ya kuheshimu wazazi au watu ambao wamekuzunguka, lakini kuheshimu nini unafanya. Nilipita njia mbaya na leo sikuja kuzungumzia hilo sana, lakini kwa sababu I already talked a lot na nimejaribu kujieleza, sio kwa kujisafisha tu, lakini kujieleza kwa vitendo pia, na watu wameona na nadharia.
Yeah. Yeah.
Kila siku nimekuwa mwanafunzi wa maisha yangu, kujaribu kuangalia makosa ambayo nimefanya na kufanya correction, kuchukua ushauri ambao ni mzuri, ku hang out with people who are potential to me, positive vibes, who are real to me, ambao wanaweza kuniambia mapungufu yangu, kwanza hapa unakosea, hapa tunapatia, na hapa naona una exaggerate, hapa consequences zake ni hizi na hizi na hizi na hizi siku za mbele.
Yeah. Who are real to you pia. Yeah.
Kwa hiyo I'm so grateful to God kwamba amenipa the courage kuweza ku overcome my pain and to start again. Yes, so I'm like a new kid in your hands.
Oh yeah.
Yes.
Nah, which is a good thing ni kwamba always unavokuja, unavofanyaje, since you are very talented, watu bado wanakupokea. And since bado kuna kitu kikubwa ulikifanya nyuma, hicho bado kinaendelea kuishi na kitaendelea kuishi. Tumecheza hapa ngoma, studio yote imekuwa na vibe hapa ndani, umeifeel.
Yeah.
So hiyo ni kazi nzuri ambayo umefanya, inaendelea kuishi. Sawa. Wakati My Boo hapa inalia, najua hii time ulikuwa kuna wakati fulani hivi upo sana Kenya hivi, kuna time fulani ulikuwa upo sana sana Kenya. Ni ilikuwa ni mziki zaidi, ulikuwa umeamua kwenda kufanya settlement kule uhamie, au kuna project zingine zipi ambazo ulikuwa unazifanya time zile?
Nimshukuru sana Chief Kiumbe kwa sababu wakati natoa My Boo, natoa Uhali Gani, nikaanza ku spread up. I mean, hapa Africa, Central Africa, naanza kuingia ingia taratibu.
Elevate.
Yes, kwa elevate. Na mimi nia yangu ilikuwa ni kupanua soko langu na kujitangaza, kwa sababu nilikuwa najua hata kama unapata upate sana, kwa sababu ilikuwa bado you have to convince people. People were not in too much into bongo flavor. Everybody had to little time to listen. Watu wanasoma, watu wanajaribu kutengeneza career yao nyingine. So nimefika Nairobi nikarekodi hizi ngoma, nikawa najaribu kutafuta market, kuingia huku kuingia kule mwenyewe kwenda front, unajua naingia radio hii na penya, yani bila mipaka, yani hivyo hivyo, na obstacles, barriers, lakini unapangua unafika.
Unapenya. Yeah.
No, nashukuru Wakenya wananipokea sana na nimetokea kupendwa sana Kenya, kitu ambacho kimeitangaza Tanzania na kutengeneza njia na vichochoro vya wasanii wengine kuja.
Yeah. Yeah, definitely. Yeah.
So ilijenga connection na artists, producers na directors na watu wa media.
Yeah. Yeah.
That time kulikuwa na WhatsApp na unajua vitu hivyo.
Yeah, ilikuwa.
Yeah.
Email ilikuwa ni Hotmail na Yahoo tu.
Yeah, definitely. Kwa hiyo inabidi upambane kwa ziada.
Yeah.
Kwa hiyo njia za kupita kule ilikuwa ni kujaribu tu kusogeza muziki kule Mombasa, wapi. And I'm very grateful kwamba tunaheshimiana mpaka kesho, kwa sababu wanajua jamaa akishuka anashuka kweli na anafanya kile ambacho anachokifanya.
Yeah. Yeah. Yeah, na talking about kusema kwamba bado mnaheshimiana kweli and stuff like that. Juzi juzi pia tena nilikuwa umepost picha na Aziz. Ulikuwa si umerudi Kenya kama kwenye mwezi wa tatu katikati hapa hivi.
Na Zizi is a big artist.
Yeah.
Na wakati tuko Kenya, yeye ndio mtu alikuwa ananipeleka West London, alikuwa anajaribu kunitambulisha kina Bebe Cool, kina Chameleone, kina Wyre, kuniweka karibu na watu wengi sana. Na anapokuja Tanzania mi huwa namhost vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo alivyokuja Zanzibar kushoot akaniambia, yes, akaniambia Chila, naenda Zanzibar, naenda kushoot, if you mind we can go together, na kama if you don't mind pia tunaweza tukafanya kitu.
You're returning the favor.
Lakini time ilikuwa ndogo, tiketi yake ya ndege asubuhi ilikuwa ni alfajiri sana, so pale tulikuwa tu tumesha toka Zanzibar tumerudi, nimempa company asubuhi, amechukua pipa ameondoka zake.
Oh. Okay, so Ambrose Mandugu Digital ulikuwa unafahamiana naye huku Bongo au ulikutana naye kule kule Nairobi ulivyoenda?
Ndugu Digital alikuwa na studio, lakini alikuwa anapiga Kenya, amehamia hapa Dunga, na alikuwa hana mtu ambaye anaweza akampush, anamwamini kwamba anaweza akapiga bounce ikaenda, kwa sababu by that time hakuna bounce ambazo zilikuwa zipo.
Yeah.
Professor J alikuwa amepiga moja na mimi nikapiga My Boo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akaniita studio akaniambia, bro, mimi nataka tufanye kitu. Kwa hiyo tumefanya ile ngoma, hata mixing haijakwisha, kesho kashatoa.
Damn.
Kwa hiyo ni yule producer ambaye alikuwa na chachu na hamu ya kufanya kazi na artist kutoka Tanzania ili aweze kupita kwenye mainstream na kuingia kwenye, na amefanikisha, kwa sababu leo tunamzungumzia Dunga katika level nyingine kabisa ya kimataifa.
Yeah.
Ni yule mtu ambaye haproduce muziki kila siku, anafanya kazi zake nyingine, lakini when he intends to do something with you, then he means what, yes, he puts down his mind, he gets a good artist, he knows how to kill.
It's a hit. Yeah.
Yes.
Okay, umefanya kazi na producers wengi sana, wa zamani, wapya, nini. Ikitokea kurudi studio na producer wa zamani, ni nani na kwa nini?
Ikitokea nitafanya na Alan Mapigo Shante aliyepiga Uhali Gani, kwa sababu sound yake naona inaishi mpaka kesho, na licha ya yeye kufanya kazi na Kofi na watu wengine ambao wakubwa barani Afrika, ana sound ambayo kwa mtu ambaye anataka kuwa mwanamuziki, kama unataka kuwa mwanamuziki ni lazima uende kwa Alan. Kama you want to be an artist
Mapigo.
you can go somewhere else, lakini Alan ana tiba ya huu muziki na ukiangalia record nyingi za kina Saida Karoli, ukimwacha Muta, lakini za kina Banana, sio kina T, ana mkono wake, ana touch zake kwenye bendi, kwenye bongo flavor, kwenye gospel. Ni mtu ambaye anasimamia knowledge yake, anajua afanye nini, anawekeza akili yake kwenye kitu anachokifanya.
Oh yeah, I like that. Okay, so right about now unaenda unabonyeza ngoma gani ya kwanza kwenye the playlist, then mastori kibao yaendelee.
Tuchangamke kidogo, gonga Turn Up kutoka kwa Country Boy.
Yeah.
Bonge moja ya video, bonge moja ya concept, bonge moja ya ngoma. Namuona mdogo wangu anakuwa, namuona katika level nyingine, napenda mnavyomsupport. Bongo Flava to the next move. Country Boys, Country Wizzy baby.
Kwenye the playlist anaibonyeza Q Chief, ngoma ya Country Boy yuko na Mwana FA Falsafa. Yeah. So ni ngoma kali kaibonyeza Q Chief, bado ngoma nne. Ni ngoma gani na kwa nini? Q Chief ana share list ya ngoma tano anazikubali moja baada ya nyingine, then mastori kibao ya Q Chief. This time mwaka huu umekuja na chorus ya mwaka kwenye ngoma ya CHID BENZ Muda, and imeonyesha uwezo wa Q Chief kucheza na sauti. Msanii pekee kwenye wasanii wachache ambao wanaweza kucheza na vocal range. Wachache sana wanayo hiyo. I'm telling you, vocal range.
Thanks.
Una uwezo wa kwenda juu bado sauti haipotei. Na ukishuka chini unashuka bado sauti haipotei. I like that. Kuna wasanii wengine wao wanawasikia wakijaribu kupanda juu sauti inapotea, so their vocal range is kinda sawa. Kurudi vile kwa CHID BENZ, umefanya naye Muda and stuff like that. I know Chidi alikuwa ndo ametoka rehab some like that, alafu ukakutana naye kitaa and you're like damn, mbona kama tu unapiga misele hivi nini, inabidi turudi studio tufanye kitu. Kitu gani ambacho like wewe ukaamini ukaona like ikirudi itakuwa ni moto, itakuwa ni noma, na ukaona urudi na CHID BENZ studio?
Mimi ni big fan wa Chidi.
Oh yeah.
Na nilikuwa namuona kijana ambaye ana energy, ana nguvu, ana uwezo, anajua anachokifanya, anaandika. Na nilikuwa naona jinsi gani marapa wanapata tabu, kwa sababu mimi nawajua mmoja mmoja.
Na uwezo wao.
Yes. Yanafanya kama science vile, yani namkadiria mtu kulingana na ukweli bila kuweka upendeleo.
Yeah.
Chuma ni nembo nyingine ya hip hop na nguzo sahihi Tanzania. Despite the fact kwamba anapita kwenye majaribu mengi na anashindwa ku overcome his situation, lakini ile hali tu ya Watanzania kuwa na imani na huruma, sidhani kama kila nchi ina uzalendo huu ambao upo na amekuwa akioneshwa. Mjaribu kumwambia take example of me. Mimi sikuwahi kupata hizi nyakati ambazo wewe unapata na hizi bahati.
Yeah.
But I had to work on myself. I had to work on myself. I had to take care of myself. I had to make a decision as a man, knowing that I've got my kids. It's a conception of a heart, lakini all in all, talent without discipline ya kazi still itachelewesha sana. Kwa hiyo I went for changes and I thank God kama nilivyokuambia. Na siku nilimuona Rashidi nilimuona na nuru sana. Nikasema Mwenyezi Mungu ameona aweke mikono yake kwa kijana wake, pengine it's time for me to do something for him, from a brother to a brother, without knowing what I'm going to benefit, kwa sababu sikutaka kujua.
Yeah. A brother to a brother, yeah. Haikuwa beneficial.
Yes, it's just love. Kwa nimeingia naye studio, akanipa option ya ngoma anazotaka yeye, nikamwambia hapana. Tukashauriana, nikamwambia tulipofikia ni lazima tusikilize wenzetu walipo, alafu tuondokee kutoka pale, kwa sababu history doesn't count. Everybody has history, but we have to make new history and make new records. Kwa ni lazima tufike katika misingi ambapo tufanye vitu vya kuimpress watu na vitu ambavyo vitawashawishi watu kufanya biashara na sisi tena.
Watu, yes. Yeah.
Ndio nikapiga hiyo ngoma ya Muda, nikamtoa out somewhere, After 45 minutes nikamwambia come back to studio, nikiwa nimesha arrange kila kitu, vocal zangu na nini.
Yeah.
It was a 25 minutes, 35 minutes job kwa mtu ambaye ni professional, anaelewa kazi yake na anajua kwamba Rashidi anahitaji a kind of chorus ambayo itamweka karibu na wananchi.
Yeah, haikuchukua muda sana. Yeah, definitely.
Asianze kujigamba anatoka kwenye matatizo na nini. Just you need to bow down, you need to go down ili watu wakupe credibility on top of that.
Yeah.
So muda, yeah.
Oh yeah, I like that. So boys and girls, ladies and gentlemen, we're still having Q Chief kwenye show la Kibabe The Playlist mpaka saa 12 kamili jioni kupitia right here on 1.5 Times FM, the best entertainment radio show in East Africa. Still running this one, Omari Tambwe, ORST, Lil Ommy. Niguse kwenye Instagram, Facebook na Twitter at LilOmmyTV Times FM TZ. Shout out to everybody ambaye anasikiliza right now. Kuna washikaji wamenitweet hapo wananiambia wanatusikiliza kutoka Kenya, wanatusikiliza kwenye www.timesfm.co.tz.
Yeah.
Yes, back again nipo na Q Chief mpaka 12 kamili jioni. So right about now Q Chief, unaenda kubonyeza ngoma gani tena nyingine ya pili, then mastori kibao yaendelee.
Na chuma tena, muda tunaweka sawa kabisa, tunanyosha rula kabisa.
Kwa nini muda chuma?
Yes. I think he deserve it. He deserve katika hii tano yangu. Yeah.
Okay. Let's take over the game. Hapo mwishoni nasema new money.
Yeah, like these vocals are like new money, man. They sound money.
There's some money.
Unajua, we just have to activate ourselves, put our mind and focus together.
What? Yeah.
Yeah, Lil Ommy, tuendelee.
Yeah, wakiuliza uko wapi?
Mwambie nikegeto na jibrandi. Q Chief CHID BENZ like new money.
Like new money.
New money. Q Chief Lil Ommy like new money.
New money. You already know.
New money.
Yeah, that's right. Katika line hapa CHID BENZ anasema wanaroga mpaka vyuma. Alafu katika chorus yako unasema Dar es Salaam bila King Kong. Dar es Salaam it's not true.
It's not true.
Hiyo line ya Dar es Salaam bila King Kong nimeisikiliza sana. Kwa nini uliamua kuiweka hiyo katika hiyo chorus katika hiyo ngoma?
Tuna marapa wengi sana Dar es Salaam na mimi naheshimu. Lakini ukiangalia game kama imetekwa hivi Arusha hapo. Kasema mama chali hawa. Tatafutie plan B pia. Unaona eh? Kamtumbukiza hapa chuma nikamwambia we.
Kaa hapo.
This is your city, man. You come from Ilala, Central Zone, Middle, New York hii hapa.
Ilala. New York.
Come on nigga, do something for yourself.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo.
The Playlist.